Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Super Mama TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Ukweni kinachokujia kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini lengo kubwa ni kufundishana, kuhabarishana na kupeana taarifa mbalimbali au tips au portion au kukupa furushi lako au kifurushi chako ambacho kitakusaidia kwa namna moja ama nyingine katika safari ya ukweni. Langu jina Jawateve Super Mama TZ, ukiniita hivyo utakuwa hujakosea sana. Endelea kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili uendelee kuwa rafiki na familia katika safari hii. Na kama ambavyo nilisema hapo awali huko nyuma kwenye vipindi vilivyopita kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 huwa ni maadhimisho ya siku ya unyonyeshaji au niseme wiki la unyonyeshaji. Kwa hiyo kwa mama, baba, watu wenye wamejaliwa kupata watoto, lakini hata ambao hawajaliwa kupata watoto ni wiki la unyonyeshaji. Ulikuwa unaelewa, ulikuwa unafahamu, na kama ulikuwa hujui, basi unatamani kufahamu nini, kujifunza nini, utatuambia kwenye komenti yako. Na hapa nilipo nipo na mkunga Midwife Anitha, atakuja kutuambia, kutueleza hivyo vitu ambavyo ni vizuri sana ambavyo vitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Midwife, habari ya usiku?
Nzuri za kwako.
Salama kabisa, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Nimefurahi kuwa na wewe leo hapa.
Asante sana.
Naam, karibu sana. Tunatamani tufahamu, kuna watu ambao hawaelewi wiki la unyonyeshaji, lakini pia kuna watu ambao yani kwa jinsi zote, yani wanawake na wanaume hawaelewi wiki la unyonyeshaji linaadhimishwa nini, maana inakuwa yani ipo kama ipo kimya sana, tofauti labda na siku za wanawake, shamla shamla na nini, au labda kama sisi wengine ndio tupo nyuma kimaendeleo, kiteknolojia. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji kwa swali zuri, na napenda jamii ifahamu kwamba wiki ya unyonyeshaji duniani ambayo tunazungumzia unyonyeshaji wa maziwa ya mama, kwanza wiki hii ilianzishwa miaka ya 1960 huko ili kuweza kukabiliana na ongezeko la matumizi ya maziwa ya kopo pamoja na kulinda afya ya watoto duniani, kwa sababu ilionekana wakina mama wengi au familia inaondoa ule umuhimu wa kumnyonyesha mtoto na kujikita katika vyakula mbadala ikiwemo maziwa ya kopo. Hivyo Shirika la Afya Duniani pamoja na mashirika ambayo yanatetea haki za watoto yakaona upo umuhimu mkubwa wa kuweza kuandaa wiki ambayo itaweka msisitizo kwa ajili ya kusaidia kuweka uelewa wa unyonyeshaji maziwa ya mama. Na nani alianzisha hasa? Shirika la Muungano wa Dunia na Haki ya Unyonyeshaji ambayo kitaalamu tunasema World Alliance for Breastfeeding Action au kwa kifupi inaitwa WABA, kwa ushirikiano wa Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na mfuko wa watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF, walifanya maamuzi haya mwaka 1990. Mashirika haya yalisaini azimio maalum ambalo lilikuwa linaitwa Innocent Declaration ili kuweka, ambayo liliweka misingi ya kulinda na kuhamasisha unyonyeshaji. Na mnamo mwaka 1992 wiki hii ilianza kuadhimishwa rasmi duniani kote kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi Agasti. Na kwa nini sasa wiki hii ilianzishwa? Kulikuwa na malengo makubwa yaliyopelekea wiki hii kuanzishwa. Kwanza ilikuwa ni kupambana na vifo vya watoto wachanga. Mwishoni mwa karne ya 20 hivi watoto wengi walipoteza maisha kutokana na magonjwa ambayo yalikuwa yanaweza kuepukika kama vile kuhara, kupitiliza pamoja na nimonia, kwa sababu ya kupewa vyakula au maziwa ambayo yalikuwa si salama badala ya maziwa ya mama. Lakini pia kudhibiti biashara ya maziwa ya kopo kama nilivyosema hapo awali, kuzuia matangazo ya biashara yaliyokuwa yakipotosha jamii kuwa maziwa ya kopo ni bora kuliko maziwa ya mama. Kwa hiyo wiki hii ilianzishwa maalum kabisa ili kuweza kutoa uelewa wa watu kuweza kurudi katika misingi ya unyonyeshaji wa watoto, lakini pia kujenga mfumo wa kutoa msaada, yani support.
Ili kuweza kuhamasisha serikali kuweka sera za kuweza kulinda akina mama, kama vile kutoa likizo ya uzazi kwenye malipo na kuweka mazingira salama ya unyonyeshaji maeneo ya kazi. Lakini pia kuweza kuelimisha jamii. Iliwekwa wiki hii ili kuinua uelewa wa kuwa unyonyeshaji si swala la mama peke yake. Wengi tunafahamu kwamba kipindi cha kunyonyesha ni mama mwenyewe anawajibika. Kwa hiyo wiki hii imewekwa sasa ili kuweza kuweka msisitizo na kuonyesha kwamba unyonyeshaji sio swala la mama peke yake, bali inahitaji ushirikiano wa baba, familia na jamii kwa ujumla. Na kila mwaka kumekuwa na kauli mbiu mbalimbali, na mwaka huu sasa kauli mbiu inasema mwanzo imara wa maisha ya mtoto huanza na maziwa ya mama, ikiwa inaakisi kauli mbiu ya kimataifa ya mwaka huu ambayo kwa Kiingereza inasema "Breastfeeding for Sustainable Start in Life, Strengthening What Works." Hii inasisitiza kuwa hakuna msingi ulio imara wa afya, hakuna msingi ulio imara wa ukuaji wa ubongo na kinga ya mwili wa mtoto unaozidi maziwa ya mama. Nadhani hapo tumepata dhana nzima na uelewa wa kutosha kwa nini wiki hii ilianzishwa na malengo yake makuu ni hayo.
Okay, sawa.
Ndiyo.
Tumepata ufafanuzi mzuri sana ambao utatusaidia na tunatakiwa tuweke kalenda zetu vizuri ili next time basi tuwe sharp na tuelewe zaidi. Natamani pia kufahamu changamoto gani ambazo wanapitia ambazo yani naamini wewe ni mkunga umeshakuwa na experience sana kwa mama ambao wananyonyesha. Ni changamoto gani hasa ambayo ni kubwa kwao ambayo wanaipitia inaweza ikasababisha wakashindwa kunyonyesha vizuri watoto au wakapungukiwa maziwa na vitu kama hivyo?
Asante. Changamoto kubwa ambazo zinajitokeza, kwanza ni changamoto za unyonyeshaji zenyewe, ambapo mara nyingi katika jamii zetu, hata katika hizi nchi zetu zinazoendelea, tunaamini kwamba unyonyeshaji ni tendo jepesi tu, mama anaweza kunyonyesha bila kuhitaji msaada wowote.
Mm, mm,
Kwa hiyo changamoto namba moja ni zile hali ambazo zinaweza kujitokeza kipindi mama ananyonyesha na bila kutafuta msaada, kwa sababu jamii inaamini kwamba unyonyeshaji ni tendo la automatic.
mm,
Kwa mama ana mtoto, yule mama ana matiti, basi anaweza akanyonyesha. Lakini changamoto nyingine ni uelewa wa jamii, jinsi ambavyo wanachukulia unyonyeshaji, jinsi ambavyo unaweza kufanyika, na ule msukumo sasa wa kusema kwamba mbona miaka ya nyuma hatukuwa tunafanya hivi.
mm, mm, mm,
Changamoto nyingine ni kwamba wanajamii au wazazi wenye watoto wadogo wanaotakiwa kunyonyeshwa hawaamini sana katika ile elimu ambayo wataalamu wa afya tunatoa, wakiona kwamba ni kama elimu ya uongo hivi, ni kama elimu isiyotekelezeka hivi, ni kama elimu ambayo wataalamu wenyewe hawafanyi. Mimi ni mtaalamu lakini pia ni mama. Nimefanikiwa kunyonyesha mtoto wangu kikamilifu katika kile kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ambazo kitaalamu inahitajika, lakini pia nilikuwa nikiendelea kwenda kazini na akiendelea kunyonya mpaka alipofika miaka 2.
mm, mm,
Lakini changamoto kubwa ambayo ipo katika jamii, wanaona kwamba hizi elimu wataalamu wa afya tunazitoa tu ili kuwapotosha wao, lakini sisi hatuzifanyi.
mm,
Hizo ni changamoto ambazo zinajitokeza, lakini pia kuna changamoto za kisaikolojia ambazo zinajitokeza.
mm,
Wakati mwingine mama anapojifungua anapitia uchovu mwingi na anakosa muda wa kutosha kupumzika na hapati sapoti ya kutosha ndani ya familia, hivyo inampelekea yeye kupitia hali ya kushindwa kunyonyesha kwa ufanisi au kupitia hali ya kushindwa kuzalisha maziwa ya kutosha. Lakini pia wakina mama baada ya kujifungua wanapitia changamoto ambazo zinaweza kuathiri afya ya akili, ambapo mama anaweza kuwa na hofu kupitiliza au akawa na msongo wa mawazo ambao unaweza kusababishwa na mabadiliko ya homoni ndani ya mwili wake, na ile presha ya ulezi inaweza kumfanya mama sasa ajisikie wasiwasi mwingi, huzuni na kujiona kwamba hayuko tayari au hawezi.
mm,
Lakini pia mama kujiona yuko peke yake. Hizi ni changamoto ambazo Mama anazipitia kisaikolojia. Lakini kama nilivyosema, kuna changamoto za kijamii na mazingira, ratiba ya kazi. Mama anatakiwa kurudi kazini mapema, akishafika miezi 3 anatakiwa kurudi kazini, anakosa nafasi ya kutosha kuweza kukaa na mtoto na kuweza kumnyonyesha. Lakini pia mila na imani potofu zimekuwa zinaleta shinikizo kubwa sana kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki, kwamba mpatie maji ya kunywa, mtoto anasikia kiu, mtoto akilia tu kidogo, mpe uji, mpe maziwa ya ng'ombe, mpe maziwa ya kopo. Hizi ni changamoto ambazo wakina mama wanazipitia. Lakini pia uhaba wa lishe bora, wakina mama wengi nimewashuhudia wakitoka kujifungua, na kwa bahati mbaya sana hasa wale ambao wamejifungua kwa upasuaji wanapata shinikizo la kula vyakula ambavyo havina ubora unaohitajika kwa ajili ya kumwezesha kujenga mwili wake na kuweza kutengeneza maziwa yenye ubora. Hivyo inamfanya mama ajione hawezi kuzalisha maziwa ya kutosha, na mwisho wa siku anampatia mtoto maziwa ya kopo au vyakula vingine ambavyo vinaweza kuleta madhara katika ukuaji wa mtoto wake.
Okay, sawa. Ni jambo zuri sana hili, lakini natamani pia kufahamu mchango wa baba au mwenza au mume wakati wa mama anapitia hiyo hali ya kunyonyesha au kipindi cha unyonyeshaji. Mchango wa baba au wa mume au mwenza ni unahitajika kwa asilimia ngapi au kwa namna gani? Maana wengi wamekuwa wakipuuza sana.
Asante sana kwa swali zuri, na ni kweli kabisa kama nilivyosema hapo awali ya kwamba unyonyeshaji si swala la mama peke yake. Inahitaji mpango thabiti sana wa mwenzi ambaye ni baba wa mtoto au ni mume, lakini pia kuna mchango wa watu wanaomzunguka ambao labda ni mawifi, wakwe, wazazi ambao wamekuja kumtunza mzazi, lakini pia marafiki na jamii kwa ujumla. Sasa baba ana nafasi kubwa sana kwa sababu kwanza ndiye ambaye ameshirikiana na huyu mama kumpata huyo mtoto. Kwa hiyo baba anapaswa kuhakikisha kwamba mazingira tulivu ya malezi ya mtoto yanapatikana nyumbani. Ahakikisha kwamba anapata uelewa wa kutosha juu ya faida za maziwa ya mama kwa mtoto, na anakuwa tayari kuhakikisha kwamba huyu mama anapata muda wa kutosha kupumzika kwa kuweza kuwahi kurudi nyumbani na kumsaidia mke wake majukumu hata ya mtoto, ili mama apate muda wa kutosha kupumzika, kwa sababu mama akipumzika vizuri mwili wake unazalisha maziwa kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia baba anatakiwa kuhakikisha anakuwa msaada kwa kumkingia kifua mama pale ambapo kuna shinikizo la watu wengine kwamba huyu mtoto aanzishiwe maziwa ya kopo, huyu mtoto apewe uji. Baba anapaswa kuwa anamkingia kifua mama na kusema ya kwamba hapana, mtoto wetu hawezi kupewa hivyo vitu kwa sababu ya kumlinda afya yake. Lakini pia ni muhimu baba kuhakikisha kwamba chakula cha kutosha kinapatikana nyumbani, chakula chenye virutubisho mchanganyiko kinapatikana nyumbani na mama anazingatiwa katika ulaji wake. Lakini pia jukumu la baba jingine ni kumpatia hamasa huyu mama, kumtia moyo kwa pale ambapo mama anachoka na kumkumbusha jinsi ambavyo anafanya kazi kubwa na ya bidii na ya juhudi kubwa katika kumlea na kumtunza mtoto wao. Kwa hiyo baba akisimama vizuri katika nafasi hizi, unyonyeshaji unakuwa ni tendo zuri na jepesi ambalo mama akifanya kwa moyo. Lakini baba akiwa kinyume na kumtia moyo mama, mama huyu anajikuta anakata tamaa, anajikuta yuko peke yake. Na nilishawahi kukutana na kesi, baba anamlazimisha mama kumpa mtoto maziwa ya kopo kwa sababu mama wa baba, yaani mama mkwe amemwambia mbona wewe tulikupa uji ukiwa na miezi 2. Kwa hiyo mwanaume anaona kwamba huyu mke wake anabishana na mama yake, kwa hiyo yeye anaamua kuwa upande wa mama na kutaka sasa mtoto atunzwe vile mama mkwe anavyotaka, kitu ambacho si sawa, kwa sababu tafiti zinafanyika mara kwa mara na matokeo ya tafiti hizi ndio yanayotuongoza katika kufanya mabadiliko bora ya afya zetu ili kuweza kulinda kizazi chetu cha sasa na baadaye. Na labda niongeze tu kwamba unyonyeshaji unaweza kuonekana ni kitu cha kawaida sana, lakini zipo faida nyingi ambazo mama anaweza kuzipata, lakini zaidi sana mtoto anaweza kuzipata. Mtoto ambaye ananyonyeshwa kikamilifu, Kuwa anapata lishe iliyo kamili. Tunapaswa kufahamu kwamba maziwa ya mama yana virutubisho vyote muhimu ambavyo sisi wakubwa tunavipata kwenye chakula tunachokula, lakini pia maziwa ya mama yana maji na madini yanayoyahitaji mtoto katika ukuaji wake, na hapaswi kupewa maji wala chakula chochote kabla hajakamilisha miezi 6 ya mwanzo, isipokuwa maziwa ya mama yake tu. Lakini pia maziwa ya mama yanamsaidia mtoto kupata kinga za mwili, ni kama chanjo pia ya kwanza katika ukuaji wake, kwa sababu maziwa ya mama yana viini kinga, yani antibodies ambazo zinamkinga mtoto dhidi ya magonjwa kama vile kuhara, kama vile nimonia na maambukizi ya masikio. Tafiti zinaonyesha kwamba kitendo cha mtoto kunyonyeshwa kwa usahihi anaweza kuepushwa na magonjwa haya. Lakini pia maziwa ya mama yanasaidia katika ukuaji wa ubongo wa mtoto na kumfanya mtoto aweze kuwa na uelewa wa kutosha, yani ile high IQ, kwa sababu maziwa ya mama yana omega 3 ya kutosha yanayosaidia ukuaji wa haraka na ukuaji mzuri wa ubongo wa mtoto. Hizi ni faida chache ambazo ni za muhimu, ziko nyingi, lakini hizi ni zile ambazo za muhimu zaidi, kwa sababu tukizizingatia tutamwepusha huyu mtoto na uzito usiofaa anapokuwa katika umri wa utoto, hata anapokuwa mtu mzima. Lakini pia tukizizingatia tutamsaidia kumwepusha na magonjwa ya akili anapokuwa mtu mzima. Lakini pia tutamsaidia kumwepusha na haya magonjwa mbalimbali na kumfanya sasa awe na afya bora. Nafahamu kwamba mtoto akiwa na afya bora tutapunguza gharama za matibabu ndani ya familia. Kwa hiyo uchumi ndani ya familia utatulia na wazazi watawekeza katika kufanya vitu vingine badala ya kuhangaika kumtibu mtoto mara kwa mara.
Okay, sawa, asante sana. Lakini jambo lingine la muhimu sana kwa mama ambaye ananyonyesha, ninatamani pia kufahamu kutokea kwako, muda sahihi wa mama ambaye ananyonyesha kushirikiana na mume wake katika tendo la ndoa ni muda upi ambao mara nyingi kuna wengine wanasema hauruhusiwi, unaweza ukamwathiri mtoto kiafya, saikolojia na vitu vingine. Sasa tunatamani tufahamu muda sahihi, maana imekuwa ni kilio cha wanawake wengi, lakini pia na wanaume wengi hawajui exactly muda ule sahihi wa kushiriki na mwenza wake katika swala la tendo la ndoa.
Asante kwa swali nzuri. Mama anapojifungua kitaalam, hata kijamii inafahamu kwamba uzazi unaisha baada ya siku 42.
Okay, barabara.
Ndipo jamii zetu utaona hata wakina mama, baadhi ya dini au tamaduni, mama akijifungua anakaa ndani zile siku 40, kisha ndipo wanatoka nje na mtoto. Sasa tunaamini uzazi umeisha. Kisayansi pia tunaamini kwamba wiki ambazo mama anapaswa kujiepusha na kurejea katika kushiriki tendo la ndoa ili aupe mwili wake muda wa kutosha kupumzika na kurudisha zile nguvu na kufanya apate afya nzuri ni siku 42, yaani wiki 6. Mama anapomaliza wiki 6, damu mara nyingi inakuwa imeshaisha, ile damu ya uzazi, na mama anakuwa kama alichanika akashonwa, hata kama alifanyiwa upasuaji akashonwa. Tunaamini kidonda kinakuwa kimeshapona na mama anakuwa vizuri na zile changamoto za uzazi zinakuwa zimekwisha. Kwa hiyo huo sasa ndio wakati sahihi ambapo kama mama anajisikia sawa kimwili na kiakili, anapaswa kuanza kurejea kushiriki tendo la ndoa. Lakini napenda jamii fahamu kwamba sio wanawake wote wanapofika zile siku 42 wanakuwa tayari wako sawa kisaikolojia. Kwa hiyo ni muhimu pia wengi ambao hawa ni wakina baba waweze kuzungumza na wapenzi wao, waweze kuelewa vile ambavyo mwenzake anajisikia na wawe wavumilivu katika kurudia lile tendo kwa namna ambavyo mama pia atakuwa na amani. Nafahamu kwamba katika kipindi hiki wamama wengi akili yake inawaza zaidi mtoto kwa sababu ya mabadiliko ya homoni mwilini, kwa sababu ya mabadiliko ya malezi, mama akili yake inawaza zaidi mtoto, lakini kiafya anaweza kuwa tayari kuanza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana wengi kuzungumza, wengi kusaidiana. Baba anapomsaidia mama majukumu yale, mama pia anapata nguvu hata ya kuweza kujisikia sawa kiakili. Lakini pia mama wengine wanaogopa kurudi haraka kwa Sababu ya kumbukumbu za jinsi ambavyo uchungu ulipitia, jinsi ambavyo alipitia changamoto za kujifungua. Kwa hiyo unakuta anaogopa, je, nikipata mimba nyingine? Na sisi kama wataalamu wa afya ndipo tunashauri ni muhimu sana mama akachagua njia ya uzazi wa mpango ambayo itamsaidia katika kuepuka kupata ujauzito mwingine, ili aweze kuendelea kufurahia ndoa yake na mahusiano yake, huku akiendelea kumtunza na kumlea mtoto wake.
Okay. Tumepata majibu. Wale ambao tulikuwa na maswali mengi tumepata majibu. Na tamani pia kufahamu pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi kwenye masuala ya unyonyeshaji, lakini wewe uliweza kuja na suluhisho, naweza nikasema kwa wale ambao wana changamoto ya unyonyeshaji, wale wenye changamoto za maziwa madogo na nini na vitu kama hivyo. Na mimi pia nikiwa miongoni mwa watu ambao nilitumia kitu ambacho ulikitengeneza, nilikitumia na kikanisaidia na kikaniletea matokeo mazuri. Natamani kufahamu ilikuwaje mpaka ukafikia kuleta solution ya hicho kitu juu ya wanawake, kutengeneza hizo booster kwa ajili ya wanawake kwamba ziweze kumsaidia, ziweze kufanya hivi, kwa sababu tumeshatumia mapilipili manga, ushatumia nini, lakini bado unaona hauelewi, bado maziwa hayatoki. And natamani kufahamu hilo ili wanawake wengine, labda kuna mtu sasa hivi ana changamoto ya maziwa, anapitia hiyo hali, aweze kufahamu na kujua, lakini pia na kukuona ili uweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ni kweli kitaaluma mimi ni mkunga, lakini niliona upande wa matunzo ya mama baada ya kujifungua yana changamoto kidogo, kwa sababu kuna ule utaratibu wa kumhitaji mama arejee kliniki kwa ajili ya uchunguzi, kwa ajili ya kuangalia unyonyeshaji, na nikaja kugundua kwamba wakina mama wengi wanapitia changamoto za unyonyeshaji. Na changamoto kubwa ni kukosa ile elimu ya kutosha ya unyonyeshaji. Ndipo nikaamua kujikita sasa kuweka macho na masikio yangu kumwangalia mama kikamilifu katika kipindi cha baada ya kujifungua. Na nilipogundua changamoto ni nyingi, nilikuwa nikisoma kozi mbalimbali, nikisoma machapisho mbalimbali ambayo yanasaidia kuongeza uelewa wangu wa namna gani ya kuwasaidia wakina mama kipindi cha unyonyeshaji. Ndipo nikagundua kwanza elimu sahihi inahitajika, ambayo ndio kama hii ambayo tumejifunza hapa. Lakini sambamba na hiyo nikajifunza kuhusiana na hizi mbegu za asili na jinsi zinavyofanya kazi. Ndipo nikaja na hii solution ambayo nimetengeneza mbegu za asili ambazo nimechanganya kwa kitaalamu kabisa na mbegu ambazo hazina kemikali, na nikajaribu kwanza kuwapa baadhi ya wakina mama ambao ninawafahamu ili waweze kutumia, nikiwa nawafuatilia kuona ni kwa namna gani tangu hawajatumia hii product na baada ya kuitumia wanaona mabadiliko gani. Kwa hiyo matokeo ya wale wakina mama yalinipa picha kwamba ni bidhaa nzuri ambayo naweza nikamshauri mama mwingine aitumie ili na yeye iweze kumsaidia, sambamba na kula vizuri, sambamba na kupumzika, sambamba na kunywa maji ya kutosha, lakini mama anaweza kuongeza bidhaa hii ambapo anapoitumia inamsaidia kufanya mmeng'enyo wake wa chakula kuwa vizuri, inamsaidia kuchochea zile homoni za kuzalisha maziwa zimwagwe vizuri, inamsaidia kupata utulivu, inamsaidia kuchoma mafuta mwilini. Na yote haya mama anapotumia bidhaa hii huwa inamsaidia vitu vingi, na yeye anafurahia safari ile ya unyonyeshaji bila kuwa na msongo wa mawazo wa uzalishaji wa maziwa. Na ndio maana sasa nikaja na hii product nikaizalisha kwa wingi na kuhakikisha kwamba inawafikia wakina mama wengi ili kuweza kutatua changamoto wanayokutana nayo ya unyonyeshaji. Lakini simpatii tu mama bila kumpatia elimu. Bidhaa hii huwa ninaitoa sambamba na elimu sahihi ya unyonyeshaji ili kuhakikisha kwamba matokeo halisi yanapatikana.
Okay, sawa. Na pamoja na haya na pia kupewa hizi elimu na vitu kama hivyo, na pia tunatamani tufahamu kwa watu wengine, mtoto akikosa huduma hizi zote, amekosa let's say upendo, amekosa maziwa mazuri ya mama, wengine wanakuwa ile hali ya Yaani naweza nikawa na mtoto ananyonya ana miezi labda 4 au 5, nikabeba ujauzito tena na nikakaa na huyo mtoto nikabeba ujauzito tena, kwa yule mtoto nakuwa nimemkatisha kunyonya pale miezi labda hiyo miezi labda itakiwa ibaki 2 kufika miezi 6 ili aendelee kunyonya na kukaa katika position nzuri na afya yake iko vizuri. Sasa nitamani kujua asilimia kubwa ya watoto hawa mara nyingi ukiwaona like unaona kama wamezubaa sana, yani hawako vizuri. Natamani kujua kitaalamu zaidi, huwa inakuwa ni nini? Ni ile hali tu ya kushindwa kufikisha labda ile miezi kadhaa iliyosalia, au ni ile hali ya kukosa upendo, au ni ile hali ya kunyimwa ile haki, ndio maana inakuwa hivyo. Lakini wana asilimia kubwa wanapata magonjwa labda au maradhi, au inakuwa inapotea hivyo hivyo, wanakuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Asante kwa swali zuri. Ni swali muhimu sana ambalo limekuwa likiwachanganya wazazi wengi. Kwanza, ukuaji wa mtoto unachangiwa na vitu vingi. Unyonyeshaji si kitu pekee tu ambacho kinafanya mtoto akue vizuri kimwili na kiakili, lakini mazingira yote ya utunzaji wa mtoto yana mchango mkubwa wa kumfanya kuwa mtoto ana afya nzuri ya mwili na akili. Ukifuatilia vizuri kwa wenzetu ngozi nyeupe, watoto wanawajengea mazingira mazuri tangu wanapokuwa wachanga, wanapokuwa wakubwa kidogo, mpaka hatua ya kujitambua. Anajengewa mazingira salama ya kucheza, anajengewa mazingira salama ya ukaribu. Unakuta mzazi anamkumbatia mtoto, anambusu, anamtamkia maneno mazuri. Haya yote yana mchango mkubwa katika kumfanya mtoto aweze kukua vyema kimwili na kiakili. Sasa kwa mama ambaye ameshajikuta ana ujauzito katika kile kipindi ambacho mtoto A bado anaendelea kunyonya, ushauri wa kitaalamu unasema kwamba kwanza hupaswi kumwachisha mtoto. Kuna ile dhana ya kwamba ukiendelea kumnyonyesha mtoto ataugua, ataumwa, atashindwa kukua. Hii si kweli, kwa sababu hakuna uhusiano wowote kati ya wewe kuwa mjamzito na uharibifu wa maziwa ambayo yapo ndani ya matiti yako. Mfumo wa utengenezaji wa maziwa uko pale pale, hauna uhusiano na mfumo wako wa ujauzito mwingine wala mfumo wako wa mwili wako wewe. Kwa hiyo ni vyema wazazi wakaendelea kunyonyesha hawa watoto, fahamu kwamba unapomwachisha ghafla ni sawa na unapomkatisha mlevi, mvutaji wa sigara au mnywaji wa pombe ghafla. Kuna ile hali anapitia ya alosto ambayo inaweza kumfanya akaumwa kabisa. Kwa hiyo mtoto tunapomkatisha kunyonya ghafla, tunamsababishia changamoto ya kujitenga, tunamsababishia changamoto ya kujiona duni, tunamfanya ajione ya kwamba amekafuliwa. Kwa hiyo kisaikolojia tunamwathiri mtoto. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kuendelea kumnyonyesha, lakini pia wazazi wengi wamekuwa na tabia, mama akishajigundua ana ujauzito mwingine, unakuta baba au hata mama mwenyewe, huyu mtoto hata kama ana miezi 6 na mwaka mmoja au miaka 2, akimsogelea wanamsukuma, toka bwana, ushakuwa mkubwa. Hiyo hali inaathiri kwa kiwango kikubwa ukuaji wa mtoto na inaathiri ile bonding, uhusiano wa karibu kati ya mtoto na wazazi, na inamtengenezea mazingira ya kujitenga. Na watoto pia wanapata changamoto ya afya ya akili ambayo wazazi wengi hatujui. Tunasema huyu mtoto ana tabia za ajabu, simuelewi, kumbe ni kitu kimechangia kumsababishia magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kuelewa kwamba mtoto anahitaji ukaribu, anahitaji upendo. Ni wewe mama kuhakikisha kwamba unakula vizuri, unakunywa maji ya kutosha, unapata muda wa kutosha kupumzika, na endelea kumhudumia huyu mtoto na kumwonyesha mapenzi yote. Na wataalamu wanasema kwamba mama mjamzito anaweza kuendelea kunyonyesha mtoto wake aliye naye mpaka miezi 7 ya ujauzito wake, ndipo anaweza kuamua kumwachisha, au huyo mtoto anaweza kuamua kuacha mwenyewe, kwa sababu baada ya mimba kufika miezi 7 maziwa ya mama huwa yanaanza kubadilika ladha na kurudi katika yale maziwa ya mwanzo ya siku 3 za mwanzo ambayo huwa ni ya njano. Maziwa haya yanaitwa colostrum kitaalam, ambapo kazi yake kubwa ni kumpatia mtoto mpya kinga za mwili, kumsaidia kupata virutubisho kwa ajili ya ukuaji wa ubongo wake. Kwa hiyo mwili unajitengeneza na kupata maziwa hayo. Kwa hiyo huyu mtoto anaweza kuamua kuacha mwenyewe kwa sababu ya ladha imebadilika, lakini pia haizuii mama anaweza kuendelea kumnyonyesha mtoto wake mpaka atakapojifungua na akaendelea kuwanyonyesha watoto wote wawili kama ambavyo mama mwenye watoto mapacha ananyonyesha mpaka huyu mmoja atakapofikia.
Ndipo aweze kuacha. Hakuna uhusiano wowote wa kumdhuru mtoto kwa sababu mama ana mimba na anaendelea kunyonyesha.
Okay, sawa. Asante sana, tumejifunza mambo mengi ambayo ni mazuri kutoka kwako, lakini pia umetushauri vitu vingi ambavyo ni vizuri sana, na kuanzia wiki hili la unyonyeshaji, umuhimu na namna ambavyo watu wanavyochukulia ukuaji wa mtoto ni vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa tuvifahamu, kwa sababu ubongo au niseme ukuaji au maendeleo mazuri ya mtoto akiwa darasani au kwenye maisha yake yote yanaanzia kwanza na mama, yanaanzia na wazazi wote wawili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevipata ambavyo vitakuwa ni sehemu ya kutusaidia kuweza kusonga mbele, kupiga hatua katika safari hii ya ukweli. Basi kwa kumalizia tu, kama kuna jambo ambalo natamani wanawake walifahamu, mabinti wale wanaojiandaa kuingia kwenye uzazi, wale ambao wanapanga tutakuwa na watoto 7, 9 wanaotamani kuingia huku ndani, lakini pia kwa baba na nini, neno tu la kuachia kwao. Alafu kama kwa mtu ambaye atahitaji booster kutoka kwako anakupataje, na mtu kama anahitaji huduma private na wewe anakupataje, na ni huduma gani ambazo pia unazitoa?
Asante sana. Mimi wito wangu mkubwa kwa msikilizaji wetu na mfuatiliaji wa kipindi hiki kizuri, ninatamani tuelewe kwamba unyonyeshaji sio swala la mama peke yake. Ni muhimu baba, jamii na familia kwa ujumla tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunatunza kizazi hiki ambacho ni kizazi cha kesho, kizazi cha taifa letu, lakini pia ni msaada wa familia yetu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawekeza kikamilifu mtoto anyonye tangu saa la kwanza anapozaliwa mpaka miezi 6 bila kuchanganyiwa aina ya ulaji, na aendelee kunyonyeshwa huku akipewa vyakula vingine mpaka miaka 2 au zaidi. Na ikiwa kuna mtu ana changamoto katika ile eneo la unyonyeshaji wa maziwa ya mama, basi usisite kuwasiliana nami Midwife Anitha. Unaweza kunitafuta kwa nambari ya simu 0713 56 91 54, 0713 56 91 54. Huduma zangu zina ni huduma zote za ukunga, lakini zaidi sana ninatoa huduma na elimu kuhusu unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Ninatoa elimu na msaada wa changamoto za afya ya akili baada ya kujifungua, na ninatoa huduma ambazo zinahusiana na elimu ya ukuaji wa watoto, kwa namna gani tuweze kuwasaidia watoto wetu waweze kukua vizuri kimwili na kiakili, sambamba na kutangaza hii product ambayo inaitwa Mama Milk Boost kwa ajili ya kusaidia wakina mama kuweza kuongeza uzalishaji zaidi wa maziwa ya mama. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuwa nami katika kipindi hiki kizuri. Naamini lipo jambo ambalo jamii imenufaika nalo kupitia
Okay, asante sana Midwife Anitha, tunakushukuru, lakini pia na mimi nitoe maua yangu kwako, maana binadamu wanasema ni lazima tutoe kitu ambacho mtu ingali akiwa hai. Nikupongeze tu kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba wanawake wananyonyesha vizuri kikamilifu, tena asilimia kubwa madarasa yako sometimes waga tu unaweka status, unaweka kwenye hizi mitandao ya kijamii ambayo for free, mtu tu akitembelea peji yako ya Midwife Anitha kule Instagram anapata kuona kuna baadhi ya mafundisho ambayo unaachilia, lakini kuna muda mwingine ulikuwa unaachilia madarasa, tunaingia Google Meet tunajifunza. And yani kuna namna fulani ambayo ulikuwa unaweza ukaona jambo unalichukulia kawaida, lakini yalikuwa yanatujenga, yanatusaidia, tunapiga hatua. Lakini kuna wanawake wengi sana ambao vipato vyao viko chini, hawezi kuwafikia wakunga wote, hawezi kufikia madarasa ya fedha, lakini vile ulivyokuwa unafanya ulikuwa unagusa maisha ya watu wengi na wanawake wengi, wanaume walikuwa wanaweza Unapata muda wa kuuliza maswali na ulivyokuwa unaandaa na kuweka watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri na kikubwa, lakini pia ni kupongeze namna ambavyo unawaunga mkono wanawake ambao wana changamoto ya unyonyeshaji. Kuna namna ambavyo unawagusa wengine ambao wamejifungua wanashindwa kupata huduma stahiki, unawasaidia kwa kuwapa hizo booster na nini. Yaani booster hizo ni nzuri na mimi nimezitumia na zimenisaidia wakati nimejifungua twins. Yaani nilikuwa napata changamoto sana kwa sababu nilikuwa najifungua kwa operation, kwa hiyo nilikuwa napata changamoto kwamba inakuaje, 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 lakini mwisho wa siku nikaja kupata suluhisho ambalo lilinisaidia na likaniletea maana, na mpaka leo hii ninapozungumza na wewe watu wangu wana afya njema, wako vizuri, and now wana mwaka mmoja na miezi 7, wako vizuri kabisa. Kwa hiyo nakushukuru sana, haya yote ni mazao, kwa sababu ningeweza ku give up, ningeweza kukata tamaa, ningeweza kusema ah, jamani basi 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 basi. Yaani na vitu kama hivyo, matatizo ya afya ya akili, yaani mambo yalikuwa ni mengi, lakini tulivuka na tukaenda. Kwa hiyo na mimi ninapopata nafasi kama hii lazima nikupe maua yako. Kwa hiyo wewe endelea kunywa mtoli, nyama ziko chini.
Asante sana, nimefurahi sana kwa maua ulionipatia. Na nimesikia vizuri kwamba elimu na sapoti ya watendaji zangu kusaidia katika malezi ya twins.
Naam.
Na mimi ushuhuda uliotoa inaweza kumgusa mtu mwingine na yeye akashawishika kupata elimu hii na ikamsaidia sana. Asante sana.
Asante sana, tukutakie tu usiku mwema, lakini pia usichoke pale tutakapogonga mlango kwako. Kwa yote jamani ambaye atamtafuta midwife amtafute kupitia nambari yake ya simu 0713599154. Mpigie simu, lakini usipige usiku wa manane. Mpigie simu mapema ili uweze kupata huduma, ushauri na vitu kama hivyo. Ofisi yako iko wapi?
Kwa sasa nina ofisi online tu kwa sasa.
Okay.
Na mtu anaweza kunifikia popote alipo bila kujali mazingira.
Asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na sabato njema.
Amina, amina, asante sana.
Amen. Basi tulikuwa na wasaa mzuri wa kuzungumza na Midwife Anitha. Mambo ni mazuri, mambo ni mengi jamani. Sawa, tunaelekezana katika safari ya ukweni. Tunahitaji kuwa na wanawake ambao wataleta kizazi chenye ubora, kizazi kizuri ambacho chenye manufaa. Ili mtoto awe na afya njema, ni lazima anyonye vizuri, ni lazima apate upendo wa baba na mama, sio upendo tu wa mama. Yaani kuna baba jamani, yaani mtoto tu amepuu, njoo chukua mtoto wako, mtoto amejikojolea, njoo chukua mtoto wako. Baba, hauwezi ukakuwa responsible kuhakikisha huyu mtoto umemsafisha, umemfanya nini, akakaa sawa. Tufike mahali tuelewe. And mimi sasa hivi nafurahia kwa sababu kuna baadhi ya baba, sijui maybe labda ni mtaniambia wanawake, maybe labda ni zile posti wanazoposti social media, anaposti tu anaonekana kama anafanya kazi. Anaonekana kama anafanya kazi lakini kumbe hafanyi. Lakini mtaniambia kuna baba wanakuwa responsible, wanahakikisha mtoto amemwandaa, amefanya nini, amekuwa hivyo na vitu kama hivyo, lakini kuna wengine wanakimbia kabisa haya majukumu. Kwa hiyo jukumu la unyonyeshaji ni la wote, baba na mama. Hakikisha unamsaidia kama alivyotuambia Midwife Anitha, hakikisha unamsaidia mama, hakikisha unamsaidia mama anakaa vizuri. Kuna mabinti wengine wameingia kwenye kupata watoto wakiwa na umri mdogo, bado wana stress, wanahitaji kurudisha mwili body body. Maana si unajua ukishafika hatua ya unyonyeshaji unatanuka, unatakiwa ule zaidi. Sasa mtu unakuta hataki, anataka kujibana, anataka awe na flat tummy. Body is a what? Watu mnataka kuwa na body is a tea, eh? Hasa unakapata kwa mwili, my dear, without eating. Bila hivyo huyo mtoto nguvu atapata wapi? Afya atapata wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye vyakula ambavyo sio vizuri, ambavyo mtoto vinakuwa vinamletea changamoto sana. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana na ninawapenda sana. Endelea kuwa na mimi, endelea kubaki na mimi katika safari ya ukweni. Safari ya ukweni ina vitu vingi sana ambavyo yani bado vinakuja. Ndio maana tunasema Super Mama TV, kila sauti utakayoisikia hapa ina hadithi yake. Kama ulivyosikia Midwife Anitha ana hadithi yake ambayo inahusisha masuala ya unyonyeshaji na nini. Ukitaka kuwa hivyo unamwona. Kwa hiyo kila sauti utakayoisikia hapa ina hadithi yake. Lakini jamani, niwajulishe tu kwamba vipindi vyetu vinaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Endelea kubaki na mimi, endelea kunichagua, ninakupenda sana. Endelea kutakie tu utazamaji mwema, like, comment, subscribe. Nitafute kwenye mitandao yote ni DM, TikTok Super Mama TZ, Facebook page Super Mama TZ and Instagram Super Mama TZ. Nitafute huko, tutaweza kuongea, kushauriana na vitu vingine kadha wa kadha. Nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.